Elsewhere, leaders from Kitui and Garissa counties, we are trying to reach that particular story where have proposed new measures to curb persistent border conflicts between farmers and camel herders following a wave of deadly attacks. The latest incident involved the killing of a 14-year-old boy in Ukasi by suspected herders, sparking protests that saw locals block the Mwingi-Garissa road for 3 days. The incident follows a recent attack where 7 people were killed in Tseikuru, Kitui County.
Wide condemnation, with leaders from the area calling for the arrest and even an end to the recurring border conflicts. But the incident seemed to have reawakened a deeper conflict that exists between farmers and camel herders. The latest incident involved the killing of a 14-year-old boy in Ukasi by suspected herders, sparking protests. This has necessitated a joint security meeting between security agencies and leaders in Kitui and Garissa counties, adopting key measures, among them the creation of a register of all camel owners and herders in Kitui.
Wale wako na ngamia pande hii wamekodishiwa hiyo sehemu ya kulisha na watu wetu. Ukweli uko hapo. Na ukitaka kutatua shida yoyote usitumie uongo ama uchachari. Kuna yule huenda ikawa ako Nairobi ama ako mahali ingine ambao anakodisha. Tunataka kuwe na agreement na details zake ziwekwe.
Kule Garissa wakati wa kiangazi mara nyingi huwa tunatembelewa sana na wafugaji wengi sana. Lakini tuliweza kuweka mikakati ambayo tunaziita grazing committees ambazo zinafanya sajili za wale wote ambao wanaleta mifugo katika maeneo hayo pamoja ama wakishirikiana na chief na manaibu wao.
The leaders have, however, criticized security agencies for delays in arresting suspects 2 weeks since the killing of 24-year-old taxi driver in Garissa County.
We need to take swift action. Mambo kama ikitokea, huyo mhalifu, huyo mtu ambayo ni mgaidi ashikwe mara moja. Lakini hapa tunakuja wiki nzima tunalalamika. Huko Garissa pia kuna mhalifu mwingine askari ameua kijana pia kule, almost now 2 weeks hashikwi.
Ule mhalifu anafanya ubaya ama anaua watu wetu, whether ni mtu wetu hapa Kitui ama kwingine, afungwe, si ndio? Afungwe. Sisi hatusemi tutaanza kutetea ama tulete mambo ya mtu wetu.
Kule Garissa, miongoni mwa wale watu ambao walihusika na matendo yale ambayo yaliweza kufahamika, wameshafikishwa kotini isipokuwa yule afisa ambaye ako mafichoni.
Meanwhile, transport along the Mwingi-Garissa Road is expected to resume following the security meeting held in Nguni. Kamchemenza for Lunchtime News.